Matukio ya watu kuuawa kikatili na miili yao kutupwa katika mito hapa nchini yanaonekana kufumbiwa macho na wahusika wa kuhakikishia umma usalama. Ni taswira ambayo inaonekana imeanza kuzoeleka na kuwa ya kawaida ikiwa ni katikati mwa jamii. Tukio la hivi punde ni la kupatikana kwa miili katika mto Yala, kaunti ya Siaya. Inasemekana miili 31 imeopolewa kutoka mtoni, visa ambavyo kwa sasa vimehofisha wenyeji.
Kama juzi kuanzia mwezi wa 7 mpaka jana, kazi yangu ni kutoa tu mwili yenye aina wenyewe, inaletwa na gari na inamwagwa kwa ile kabriji ya kwenda Busia Kisumu, zingine zinabakia hapo, zingine zinateremka mpaka Falls, zingine zinaingia intake hapa. Yote hata Jumapili nilitoa mwili hapa.
Our children are learning bad scenes, which eventually might make them immune to the respect of the human life, or the sanctity of human life.
We have visited the mortuary. We have seen for ourselves bodies tied with ropes, bodies that have been severely tortured, some of them with dismembered limbs and others with marks on their heads.
Hata hivyo, kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Michael Muchiri amesema uchunguzi umeanzishwa.
Additionally, we are in touch with the local police commanders from outside the county. We are looking at parts of Kakamega, parts of Nandi and Uasin Gishu.
Haya yanajiri huku mwili wa mwanamke ukipatikana umewekwa katika sanduku na kisha kutupwa karibu na kambi ya GSU eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Kulingana na uchunguzi wa polisi, mwenda zake ambaye mwili wake ulikuwa umekatwakatwa ulikuwa na maandishi mwilini. Maandishi hayo yalosomeka kama nikinukuu, "Bwana ya mtu ni sumu," mwisho wa nukuu. Hadi kufikia sasa mwili wa mwenda zake unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City. Milia Kisenya, Runinga ya K24.